Mashindano ya vijana.
Ya shirikisho yani kwanza kombe lao halina mvuto.
Kwa nini halina mvuto?
Halina mvuto kwa sababu hakuna klabu ambayo unatamani kuiona ufuatilie hizo mechi zake kwenye hilo kombe. Kwa mfano nikuulize, nitajie tu timu tano ambazo unatamani kuona soka lake au unatamani kuona fulani akikutana na fulani, unaona mechi itakuwa nzuri.
Hapo nazungumzia klabu bingwa sasa.
Huku ndo kuna watu, maana yake unatamani kumuona Mamelodi akicheza na National, unatamani kumuona Yanga akicheza na Mamelodi, ikirudiana ile bato inakuwaje? Baada ya dhuluma ile goli. Unatamani kumuona Belouizdad, yani unatamani kumuona Belouizdad akikutana tena na Yanga itakuwaje?
Na nasikia mnawatamani.
Watu wanatamani kuona vitu vingi. National Ahli akikutana na Orlando, Orlando umeona alivyo moto, Orlando Pirates.
Sasa hivi
Unatamani kuona Orlando akikutana na timu kama Mamelodi au akikutana na Yanga itakuwaje? Yani huku kuna mvuto, ndio maana ikaitwa klabu bingwa barani Afrika. Kule kwenye kile kikombe cha kushirikishana kile, unamwona yule Kolo. Kolo anatakiwa akienda kule na bado anatakiwa awe na calculator.
Apasue mtu.
Kama hajashinda, kuna calculator inaanza kutembea ya hivi. Yani yule Saint-Fancien akamfunge, yani dua hilo sasa ambalo sisi hatuna.
Zinaanza dua za kuku.
Ambalo sisi hatuna.
Lakini semaji alisema kwamba kuna timu zinatembea na calculator mfukoni.
Mimi narudia tena.
Mabegi mengi yana calculator.
Wanajijua, ndio maana wanajitamka wenyewe.
Kwa wanajiwahi.
Kwa mfano nikuulize, Yanga sisi tunahitaji nani afungwe ili sisi tusifuzu? Yaani kuuliza wewe sasa walokutuma.
Sawa, mnajiangalia nyinyi wenyewe.
Tushinde mechi zetu, si ndio?
Yes. Ndio.
Sasa sisi tuna calculator gani? Wao kisanga kikiwakuta pale na Bravo. Umenielewa?
Kwa unavyoona Bravo anaweza akamsumbua mnyama.
Bravo, umesikia mara mwisho lini kufungwa nyumbani kwake? Wewe hapo, wewe kwenye historia wa mpira huu. Au wewe kusikia Kolo huyu kaenda pale Angola kaondoka na matokeo mara kwa mwisho wewe lini kusikia kwenye maisha yako ya mpira? Ah, pale mara mwisho kaenda kukutana na Libolo kala chuma tano. Unajua Libolo FC Simba kaenda pale kala chuma hizi.
Libolo FC 5. Sasa hivi anakwenda kwa Bravo.
Niacheni nyinyi.
Jana
Pale Angola wanatumia dola. Hela wale ni Wareno. Wale sio huku, wale ni Wareno wa Brazil. Lile koloni lao. Hasa sheke unaingia pale kwenye vipaji vya mpira, utaona talent za wale watu. Litapigwa pira, wamesafirisha mpaka mwenye timu mmiliki Makolo, mwenye anayemiliki si ile Simba ile. Unamjua?
Tajiri mwenyewe
Achana huyo mwenye hela za ulisi, anayemlisisha hizo hela. Huyo Dewji Azim mwenyewe kasafiri kwa sababu anajua kitakachoenda kutokea pale ni kifo cha wengi.
kaenda. Mshua. Lakini Mshua imeshapiga naenda na timu yake.
Oh, ushamwona gari bwana safiri safiri hivyo. Yeye anajua kuna mechi maalum ambazo sisi tunafanya mwaliko.